Hao hapo.
Haya.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Mimi naitwa Bwana Antipas Pamba, katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, Kimara Mavurunza huko Milenia 3.
Mimi naitwa Leonard Manyama, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Kawe.
Kwanza nataka kuzungumzia mazingira ya mchango uliotolewa.
Mhm.
Mchango unatolewa wakati kulikuwa na tukio kubwa la wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wakati viongozi wetu wanaendelea na ziara mbalimbali za kusikiliza kero za wananchi na kutoa maelekezo kwa serikali. Mwenezi anasema kwa kusikia kwamba Lissu analalamika, anatoa rai sasa kwa wana CCM.
Mm.
Inawezekana wengine walikuwa wamekwisha kuchangia, inawezekana wengine walikuwa bado, lakini ni mazingira ambayo sasa kama ambavyo harambee imefanyika nchi nzima, na sisi tukiwa katika kusanyiko kubwa tunaona ni afadhali tukawajuza watu wetu ili tupate fedha ambayo kidogo inaeleweka.
Ah, okay.
Sasa mimi nataka niseme kitu kimoja ambacho ndugu yangu napenda anielewe.
Mm. Manyama.
Ninaposema jambo hili limechukuliwa kwa namna ya kisiasa, muda mwingine ni vizuri tukajitafakari kwa kina.
Mm.
Je, ni kweli kwamba ndugu Lissu anashindwa kupata gari ya kutembelea kutoka kwenye chama chake? Achana na masuala mengine.
Wao wanasema waliombwa na Watanzania wachangie. Wao wanaweza kapata lakini
Ikiwa Watanzania wema waliomba, kila Mtanzania mwema ana haki ya kuchangia, na kwa sababu hiyo Watanzania wema ambao ni wana CCM vile vile wana haki ya kuchangia, na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamefanya busara kubwa kutoa rai kwa watu wema kumchangia ndugu Lissu.
mm. Kwa jinsi wanavyoona kwamba labda mlipaswa kuchangia enzi za matibabu, kufuatilia mambo yake. Wewe unaonaje? Kuliko kufanya kitu kinaitwa too little too late yani.
Enzi za matibabu amekiri kwamba kwanza uchangiaji wa gari wako wana CCM wamekwisha mchangia Lissu bila kuja hadharani, hilo amekiri.
Mimi sijakiri hivyo, nimesema inawezekana wapo wana CCM waliomchangia kwa siri. Mimi usinikoti hivyo kwamba nimekiri kuna wana CCM. Actually ninachoweza kusema kumuelewesha ndugu yangu kwamba
Lakini
Eh,
ni hivi.
kigezo cha kuchangia si Utanzania,
Mimi tukubaliane kitu kimoja.
sio CCM wala Uchadema, si ndivyo?
hem tukubaliane.
Hilo tukubaliane kwenye hoja ya msingi kwamba
Ehe. Mm, mm,
Watanzania wametaka Lissu apate gari bila kujali itikadi zao za kisiasa.
mm, mm,
Kwa hiyo mwanachama Mtanzania yoyote mwenye mapenzi mema na Lissu anapaswa kumchangia kwa mapenzi yake, sio kwa uchama wake.
mm,
Kwa hiyo tukubaliane kwenye hoja ya msingi kwamba sisi hili swala halijashikiliwa na chama, yani si halijamilikiwa na chama, kwamba chama ndo kinaratibu michango. Wanaoratibu michango ieleweke vizuri kwamba ni Watanzania wote wanaompenda Lissu, na wengi actually some wanampenda Lissu kutoka moyoni na wanataka awe rais wao
mm,
Nina swali moja.
mwaka ujao. Kwa hiyo hao wanaotaka Lissu awe rais wao mwakani ndio wanamchangia ili apate gari afanye kazi za kisiasa kuwafikia Watanzania, wakiwemo wana CCM wengi tu wanaomtaka Lissu awe rais.
mm. Chukua swali, chukua swali, chukua swali kwa Pamba.
Hao ndo wanamchangia,
Anitajie watu wanaoratibu michango ya ukusanyaji watano.
ni Watanzania.
Nitajie watu wanaoratibu michango ya ukusanyaji.
Sasa mimi siko kwenye timu ya uratibu, kwa hiyo sio rahisi kujua nani anaratibu, lakini ninachoweza kuthibitisha ni kwamba wanaoratibu michango ya Mheshimiwa Lissu kupata gari ni Watanzania wenye mapenzi mema wanaompenda Mheshimiwa Lissu.
Ah, yani wanaoratibu kivipi?
Na
Wanaokusanya?
Wanaokusanya michango inaingia kwa Lissu mwenyewe.
Anakusanya yeye mwenyewe, si ndio?
Kuratibu kwa maana labda kuhamasisha,
ndio
Kuna mtu anahamasisha kweli?
kupushi hiyo ajenda mbele. Yes, watu wamehamasishana, ndio maana ninasema kila Mtanzania ambaye
Ah, okay.
kama umesikia Brother Sam,
anampenda Lissu anamuhimiza mwingine achangie, ndio
Eh,
umesikia Brother Sam,
ninachosema.
ndio Pamba.
nataka kusema hivi, kama tunakubaliana kuratibu ni kuchagiza mchango utolewe, basi mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ni miongoni mwa watu wanaoratibu mchango huo, si ndio?
Mm. Ameanza lini?
Na mimi nikuhakikishie Sam na ndugu yangu Pamba, mwenezi wa CCM Makalla kwa ndani kabisa na kwa mapenzi ya dhati anamtaka Lissu awe rais mwaka 2025.
Sasa hizo ni hadithi.
Oho. Oho.
Unanipata ndugu.
Hivyo Sio
Samson,
Naam.
hadithi hizo, sio hadithi. Makalla kwa mapenzi yake ya dhati anamkubali Lissu na yeye mwenyewe
naomba
Hebu tumsikie Pamba.
amesema.
Pamba unasema?
Naam.
mimi nataka kusema hivi, jambo la msingi lieleweke. Umoja wa kitaifa hautuondoi kwenye sifa zetu za msingi za kuwa wanachama fulani.
Sawa sawa. Okay.
Tunakubaliana kuwa mwenezi wetu ndugu Amos Makalla ni Mtanzania na anaheshimu misingi ya umoja wa kitaifa.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Kuhamasisha watu wa Tanzania hasa wana CCM kumchangia Lissu ni sehemu ya utekelezaji wa misingi na imani ya Chama cha Mapinduzi na si vinginevyo.
Na
Hilo sio kweli, hilo sio kweli, hilo sio kweli.
Na kuhusu swala
Nimueleze Pamba kidogo kwa mfano,
una
kuhusu naomba
nimwambie Pamba kwa mifano.
ngoja kwanza amalizie.
Okay.
nimalize.
Malizie.
Haya.
Kuhusu suala la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakayekuja kupitia uchaguzi mkuu, sisi Chama cha Mapinduzi
Ndio, ndio. Ndio.
Tamchagua na Lissu.
tuna imani kubwa kwa kazi tulizozifanya kwa umma wa Watanzania.
Na Lissu.
Ndio.
Lissu anapiga mark time tu, tutachukua dola kwa
Ah.
Sawa.
sababu ya kazi kubwa ambayo serikali hii imefanya.
Sawa, labda
Safi. Samu umempata hapo aliposema kwamba Lissu anapiga mark time. Kupiga mark time, wanakiri kwamba anasubiri muda ufike aapishwe. Kwa hiyo ni kweli mimi namkubalia kwamba Lissu anapiga mark time kwa sasa akisubiri Samia atoke Ikulu ili Lissu aingie.
lakini okay, sasa okay, Manyama, hem niambie, sasa mtawategemea CCM kwenye mambo gani mengine kujitokeza kufanya hizi foara kama walivyoanza hapa?
Naam.
Kuna yanatokea tu ya kuhasibu. Juzi watu wamelalamika wamepigwa na kadhalika. Mnawategemea tena CCM kwenye nini ili muamini?
Kwanza hata sisi mwenyewe tu hawajiamini. Hawaaminiki wenyewe tu, hawaamini katika wao wenyewe.
Oh.
Sasa sisi ni ngumu sana kuwaamini kwa sababu ukimwamini mtu wa CCM umetaka kujiongezea stress ya maisha.
Da.
Hata Pamba najua hata yeye mwenyewe hajiamini, kwa sababu ninakuhakikishia kwamba wanachokizungumza leo sicho wanachokitekeleza kesho.
Labda Pamba.
Rais huyu huyu ndo ametutangazia 4R, lakini huyu huyu ndo ametuma polisi kuja kutupiga sisi, kuja kutukamata na
Una ushahidi bro?
Brother Sam,
Una ushahidi?
kuja kuzuia kongamano.
Ana ushahidi.
Ushahidi ni huu, ushahidi ni huu kwa mazingira.
Brother Sam,
Ushahidi ni huu wa mazingira.
ni nataka kusema jambo la msingi.
Kwamba subiri kwanza, jambo la msingi niweke ushahidi wa mazingira.
Niliwahi
Subiri.
Ngoja acha toa tumsikize kwanza Pamba. Acha na mazingira.
nataka niseme hivi, ili la msingi sana, tusipotoshe. Kilichotokea kwenye tukio ambalo vijana wa Chadema walizuiliwa hakihusiani na jambo lolote la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa sawa.
Nilieleza kwenye interview moja na vyombo vya habari, nikasema msimamo wangu, askari walitakiwa wawalinde wale vijana, sio kuwazuia.
Safi sana, safi sana.
Na
Sasa
nikaeleza kwamba Chama cha Mapinduzi kimetoa msimamo wake baada ya jambo lile, ikiwemo kutaka viongozi wale waachiwe.
Sawa, tuliona. Sasa Pamba.
Huu ni utekelezaji wa 4R za Rais Samia.
Sasa Pamba atuambie yeye alichosema. Yeye sio rais, alisema yeye kama Pamba alitoa msimamo wake. Yeye ni nani katika Chama cha Mapinduzi? Si ni mwenyekiti, yuko kwenye kata, yeye yuko kwenye kata ya Kimara.
Huyu hapa au muamini?
Sasa hawezi kulisemea jeshi la polisi wala maagizo yaliyotolewa kwa jeshi la polisi.
Ikiwa
Mimi sisi tunachosema kama rais ngoja kwanza Pamba, nitakuja kwa katibu mkuu wako.
alichokisema katibu mkuu,
Kama rais alikuwa hahusiki, manake angechukua hatua, kwa sababu kitu ambacho wamefanya polisi ni jinai. Kitu ambacho wamefanya polisi kupiga watu pasina sababu. Mnafika watu hawajatumia extra force, mnawapiga mpaka mwenyekiti wetu wa kanda ya Nyasa Mheshimiwa Sugu amelazwa hospitali. Hiyo ni jinai. Tungetegemea mkuu wa jeshi la polisi awajibishwe na rais, kama rais alikuwa hana mkono wake katika hilo, ajipambanue, ajitenge na hilo. Mbona mpaka leo kimya? Afu la pili, unaposema kwamba katibu mkuu amesema kwamba sisi tuachiwe, sisi hatujaachiwa, hatukutakiwa kuachiwa tu. Watu wame kwanza hatujafanya kongamano, alitakiwa aseme kwa sababu wametuzuia basi turuhusiwe kufanya kongamano letu la vijana.
Mbona hajasema hilo? Kwa sababu plani ilikuwa sisi tusifanye kongamano.
Ah.
Wanakuja wanasema tuachiwe baada ya kuzuia kufanya kongamano. Wangeturuhusu kama kweli ni anajua kwamba anataka kujiweka mbali na hilo, angesema polisi, mlichofanya hakiko katika utaratibu wa sheria, Chadema waruhusiwe kufanya kongamano lao.
Pamba,
Alafu mwisho wa siku akumbuke sisi watu wameumizwa, watu wamepigwa.
Pamba, Pamba tumalize. Tumalize Pamba.
Isiishie tu watu kusema kwamba waachieni hao, waachieni. Basi kama anasema waachieni, ndio aliyekuwa ameambiwa, ameagiza sisi tukamatwe.
Pamba tumalize.
Sasa mimi la kwangu kubwa ambalo napenda, moja, tuwe focus kwenye mada yetu.
Aha.
Najua huku kuzito utapakimbia.
Natoa comments za huko, sikimbii, natoa comments hapo ulikozungumzia, alafu narudi kwenye mada ya msingi ya ndugu Lissu
Ambao tunamalizia bana.
ambayo tunamalizia. Kwa hiyo nataka kusema kwamba Chama cha Mapinduzi kinapotoa kauli kupitia katibu mkuu wake, maana yake kinaelekeza serikali iliyoko madarakani, kwa sababu sisi ndio tulioomba kura.
Ifanye. Sawa sawa.
Kwa hiyo hakuna affiliation ya kwamba chama ndicho kiliagiza, hapana. Lakini chama kinapoona serikali imekwenda nje na utaratibu wa kichama, basi chama kina mamlaka hayo ya kuagiza, kwa sababu sisi ndio tulihangaika kuomba kura.
Sawa sawa.
Aha, kwa hiyo sasa hapo tunakubaliana, anakubali ndugu yetu Pamba kwamba
La pili, narudi kwenye mada ya msingi.
serikali ilienda kinyume katika kuwatendea ndivyo sivyo viongozi wakuu wa Chadema.
Basi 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 basi.
Anakiri kwamba tulifanyiwa ndivyo sivyo.
Sasa nyeyote.
Narudi kwenye mada ya msingi. Mada ya msingi iliyoletwa kwenye meza ni ya ndugu Lissu kuchangiwa fedha. Mimi hoja yangu ya msingi ambayo nimeileta mezani, nimemweleza ndugu yangu kwamba ni lazima aelewe ikiwa Lissu alileta jambo la kuchangiwa fedha na Watanzania hao waliinitiate kwamba achangiwe fedha afanye majukumu yake. Ikiwa ni jambo lililoletwa na Watanzania, kila Mtanzania ana haki ya kuchangia.
Sawa sawa.
Unapoleta shughuli hadharani ni unafiki kusema umechangiwa kinafiki. Wewe ndio utakuwa mnafiki wa kwanza, wakati wewe shughuli yako ukuiweka ndani, uliileta hadharani.
Manyama tumalize Manyama.
Yes, katika kumalizia mimi kwanza mimi nimwambie Pamba kwamba mimi ni miongoni mwa watu wa ndani ya chama ambao hatujashangazwa na mchango wa CCM kwa Lissu. Na mimi binafsi nimemuunga mkono makamu wangu mwenyekiti kwa kuupokea huo mchango, japo wengi umewakwaza na unawakwaza kutokana na tabia za watu wa Chama cha Mapinduzi kuwa wanafiki katika mambo ya Watanzania. Lakini
Nani umemkwaza?
mimi ninamuomba ndugu yangu kwamba
Sasa mchango amechangiwa Lissu, unakwazika wewe?
mimi nakuomba nendeni tena ndani ya chama, changeni sana, kwa sababu tunataka tumnunulie Lissu gari ya milioni 300.
Oh.
Tunataka tumuone na mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi atoe mchango wa binafsi, tuone na katibu mkuu akitoa mchango.
Oh, oh. Oh, oh.
Toeni michango mingi sana. Sisi kama alikuwa unafiki, basi sisi tunawakaribisha mmalizie mchango uliobaki ili Lissu apate gari kesho.
Jamani, haya. Jamani, Manyama pamoja na Pamba, mimi niwashukuru sana bwana.
Naam.
Najua nyinyi ni waungwana tu, mkikutana kusalimiana ni kawaida, si ndio?
Haya. Kabisa kabisa kabisa.
Hatuna shida na hilo.
Bana, mimi asante kwa kushiriki Ngenga za Siasa kwa leo.
Kabisa.
Next time.
Asante sana.
Nashukuru.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Bado wanabishana kuhusu gari, kuhusu mchango.
Basi tushakubali.
Sio kubaliana kwamba wakachukua mchango wake.
Mwenye mchango mwenyewe amekubali. Sasa sisi tunabishana nini? Yaani mwenye mchango, mchangiaji katoa, mchangiwaji kapokea.
Kuna ambao hawataki bado.
Kiasi.